Ambao wanaendesha hizo magari, most of them maisha imewakalia. Most of them hawana future kwa maisha yao. Most of them they are committing suicide. Wanaona hawawezi kufa peke yao, wanabeba watu na kujiua kwa mabarabara. Tumeishi miaka mingi from 1990, hakuna tujasikia accident ambazo zimefanyika kama hii mwaka, na imekuja wakati maisha imepanda. Mr. Speaker na wanabunge wote, kwa majina yangu naitwa President of All Singles Mother. Naendelea kwa mada na naongea kwa mada moja tu peke yake. Nataka kuongea kwa mada ya kwanza ya hiyo Ruto kufunga Probox na Noah na Sienta. Mr. Ruto, acha nikwambie kitu moja. Hakuna accidents zinafanyika Kenya. Hakuna accidents zinafanyika kwa sababu ya gari. Accidents zinafanyika kwa sababu ya mtu mmoja peke yake ambaye anaitwa driver. Those driver ambao wanaendesha hizo magari, most of them maisha imewakalia. Most of them hawana future kwa maisha yao. Most of them they are committing suicide. Wanaona hawawezi kufa peke yao, wanabeba watu na kujiua kwa mabarabara. Tumeishi miaka mingi from 1990, hakuna tujasikia accident ambazo zimefanyika kama hii mwaka, na imekuja wakati maisha imepanda, na imekuja kama hiyo wakati kila kitu imepanda. Those drivers, they are the ones who are committing suicide. Hakuna kitu ingine, sio barabara, sio gari. Na ukifunga about Probox, na ukifunga Noah, na ukifunga Sienta, haki wa Kikuyu wataumia. Those are the only people who can own Probox. Those are the only people who can own Noah. Those are the only people who can own Sienta. Kikuyu mliambiwa na Uhuru mkakaza kusikia, mkaambiwa hadi na Raila mkakaza kusikia. Now Ruto has come to finish you. Nikienda kumaliza mada ya mwisho ni Ruto amesema kwamba wewe ukienda pale Bunge la Wanyama, ukienda pale Nairobi National Park, ukienda pale Animal Orphanage, enda gongwa na ndovu, tunakupatia 5 million. Wacha niwaambie wa Kenya, Ruto sio mjinga, Ruto sio mkumbafu, Ruto sio mkirimbitimbi akisema utapewa 5 million. Ruto anatafuta njia ya kukopa China. Ruto anatafuta njia ya kukopa outside country. Wacha niwaambie kitu moja ambayo hamjui. This Kenya tunatawala na taxes. Hii Kenya tunatawala na pesa ambazo sisi tunatoa. Sasa ukienda pale pia na ndovu, Ruto anajua hapo hivyo 3 million ni taxes. Unabaki na 2 million. 2 million anataka 500 ya kutransport hadi kwenyu. Unabaki na 100, unabaki na 1.5. 1.5. Kwanza Ruto hawezi kubali kama uzikwe kama hujatoa pesa ya house levy. Watu wengi unabaki na only 500,000. Ruto ni mtu mjanja sana. Ruto ni mtu ambaye ako na akili. Ameona pesa, kuna pesa Kenya. Ameona hawezi chukua mkopo, alidanganya watu. Akaona lazima kuja na njia nyingine ya kudanganya Wakenya. Enda saa hizi, enda jiongeshe ndovu kufa uone. Nyumbani kwenyu pesa yenye itakupiga itaweka nyumbani is only 500,000. Ingine ni taxes, house levy na transportation. We live under Ruto regime. Hakuna pesa na utaipata pesa, na vijana msidanganywe kuko na kazi. Kazi ni wewe ujitafutie, hakuna kazi Kenya. Ni wewe ujitafutie ama utafute sugar mummy. Asante sana.